Karibu sana mwanamichezo hapa kwa Cawabe Media, tuzungumze na tuzichakate taarifa za kimichezo leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano kwa ajili ya kuzidadavua taarifa tulizokuwa nazo hapa mezani, lakini kubwa zaidi ni kwa mnyama Simba Sports Club pamoja na timu yetu ya taifa, nazungumzia Taifa Stars, leo inashuka dimbani dhidi ya Congo Brazzaville, au sio? Na ni katika kuhakikisha kwamba kwenye michuano hii ya kufuzu kombe la dunia tunajua kwamba tupo kundi E, tupo na Congo Brazzaville, tupo pia na Morocco, tupo na Zambia, tuko na Niger. So leo hii pia tunashuka dimbani Tanzania kwa ajili ya kuzichakata karate zetu hizo kwenye kundi E. Ernest Singano, Kwema?
Mbie. Bana, namshukuru Mungu.
Fresh kabisa.
Nimeamka vizuri. Unajua jambo la kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ambapo anakuamsha asubuhi ni jambo la kujivunia kabisa, au mengine yanafuata baadaye, lakini unapoamka asubuhi ukiwa mzima ni unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio
Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri, ndio maana nipo hapa studio hapo.
kabisa. Burdan, taarifa kutoka kwa tajiri Mohamed Dewji, bosi wa Simba Sports Club, inasema hivi: ndugu wanachama, wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi.
Bosi.
Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, ninatangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba Sports Club, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa na kiongozi mpya. And then akaendelea kuandika, ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba Sports Club. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni, then akaweka pale kwenye mabano MEMA RHC ya Simba Sports Club Company Limited ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo, nimeamua kumteua ndugu Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji: Barbara Gonzalez, mjumbe wa bodi; Hussein Kita, mjumbe wa bodi; Azim Dewji, mjumbe wa bodi; Rashid Shangazi, mjumbe wa bodi; Swedi Mkwabi, mjumbe wa bodi; Zuli Chando, mjumbe wa bodi; George Ruhango, mjumbe wa bodi. Nina imani kuwa kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto ya Simba Sports Club ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu. Ameandika hivyo Mo Dewji. Tukija hapa, inamaanisha Simba msimu huu wako serious sana, kwa sababu tunaelewa tajiri Mo kama alivyosema yuko na majukumu mengi, na unajua ukishakuwa na vitu vingi ambavyo unavifanya kuna kitu kimoja lazima kilegee, na huenda Mo akawa amelichungulia hilo, ndio maana ameliona na kuteua watu wapya ambao wataongoza hiyo safu kwa ajili ya kuifikisha Simba pale ambapo inapohitaji. Tukija kuangalia watu waliomo humu ndani ambao wameteuliwa ni watu ambao wana uzoefu sana. Magori, Azim Dewji, Barbara ndani ya Simba Sports Club. Alikuwepo Simba, aliondoka, sasa amerudi Simba Sports Club Barbara.
Yes, Abu, nilikuwa natazama vizuri, nilikuwa napitia pitia hapa kwa namna ambavyo kuangalia ile barua ya Mo Dewji ilivyo, lakini pia baada ya Mo kuposti, Simba wenyewe pia waliconfirm na kuposti kwenye ukurasa wao wa Instagram na kuandika kwamba wajumbe wapya na wameiorodhesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natumai tutakuja kuiangalia vizuri, lakini umezungumzia kitu kulingana na kile ambacho ama maamuzi ambayo ameyafanya mwekezaji wa Simba, namzungumzia Mo Dewji, na miongoni mwa kitu ambacho umezungumza, wanasema tulikaa kinyonge sana tajiri.
Ndio. Mohamed Dewji.
Hatimaye sasa tajiri ameibuka na kuzungumza vitu vingi sana ndani ya klabu. Natumai katika habari njema na habari kubwa sana ya Simba Kuelekea msimu ujao, basi ni miongoni na hii kumrudisha Barbara Gonzalez.
Ndio.
Yani hata mimi baada ya kuiona ile taarifa mwenyewe kama moyo ulinipasuka hivi. Ni kwa nini moyo ulinipasuka? Ni kuangalia namna ambavyo kiongozi mkubwa na kiongozi ambaye alifanya makubwa sana ndani ya Simba, Barbara Gonzalez. Yani mimi katika hiyo orodha ambayo ameiandika Mohamed Dewji, kwangu mimi jambo kubwa ambalo limenifurahisha ni kurejea kwa Barbara Gonzalez ndani ya kikosi cha Simba. Ni kwa nini imenifurahisha? Kwanza Mo Dewji kuona kwamba tunauelekea msimu mpya na wanauelekea msimu mpya wao kama Simba. Unajua haya maamuzi Mo kukaa tu from nowhere amelala kuamka na akasema bwana ngoja tu nifanye mabadiliko. Hapana, huu ulikuwa ni mchakato wa muda mrefu hadi Mo mwenyewe anaibuka na kusema ya kwamba nimeona si vizuri na kulingana na majukumu ambayo ninayo, basi ni wazi mimi nisimame kama mwekezaji. Tazama, angalia nafasi ya Mo Dewji, nazungumzia mwenyekiti wa klabu anaenda kusimama Cletus Magori. Well, Cletus Magori ni kiongozi ambaye kila mtu anaujua ubunifu wake wa kazi ndani ya klabu ya Simba. Kila timu ambapo inaenda Cletus Magori mara kadhaa amekuwa anaungana na timu, lakini miongoni mwao pia amekuwa ni Rashid Tangazi Shangazi mara kadhaa, lakini Barbara Gonzalez, hii ndio habari kubwa. Yaani kama kuna kitu wana Simba wanapaswa kufurahi, ama kama kuna kitu wana Simba wanapaswa kumshukuru Mungu ama kumshukuru Mo Dewji, basi ni miongoni kwa kurudi Barbara Gonzalez. Kwa nini ulizungumzia kwamba Simba kama imeamua, nikinukuu maneno yako ya mwanzo, angalia usajili ambao wameufanya Simba na angalia huu usajili wa viongozi na wajumbe ambao Simba wameufanya, inadhihirisha tu na inakupa taswira gani kwamba Simba wana hamu kiasi gani, wana uchungu kiasi gani kurejesha mataji ndani ya Simba. Angalia miaka kadhaa ambayo Barbara Gonzalez amekuwa Simba, ile miaka 4 mfululizo Simba inachukua mataji. Tunazungumzia ni uongozi wa Barbara Gonzalez. Kwa hiyo Barbara Gonzalez amekuwa mara kadhaa anakuwa na uchungu wa timu kwamba kila timu inapoenda Barbara unamuona, kila madudu ya klabu ambayo yanafanyika Barbara amekuwa kuyakingia kifua abu. Simba ile ambayo tunaizungumzia miaka 4 nyuma ilikuwa sio Simba hii ambayo juzi kati tu hapa kumekuwa na kelele nyingi kwa viongozi, lakini kipindi cha Barbara Gonzalez abu hukusikia kelele za viongozi. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba Barbara ni kiongozi bora sana aliyewahi kutokea ndani ya Simba, na ndio maana Simba wenyewe wamejua kwamba huyu ni bora, basi wakaamua kumrudisha kikosini. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba ni msimu huu Simba kwamba imepania kurudisha mataji. Kwa hiyo kwangu mimi naona kumrudisha Barbara Simba, yani sijui niiwekaje hii kauli, yani kwamba lakini naona ni kwamba yani kama mwizi ameamua kujipeleka mwenyewe, kujipeleka mahakamani, kwamba sijui niiwekaje kwa upande wa viongozi wa Simba ama kwa upande wa Mo Dewji, lakini naiona ni jambo sahihi sana ambalo amelifanya Mo Dewji. Natumai naweza nikatumia kauli ya Abu kwa uongozi huu wa Simba ambao umefanyiwa maboresho na usajili huu wa Simba ambao umefanyiwa maboresho, basi Barbara Gonzalez anaenda kuwa mtetezi na anaenda kuwa kioo katika hii Simba mpya chini ya Mo Dewji pamoja na kocha Fadlu pamoja na wachezaji wake wote. Namuona Barbara anaenda kuibuka kidedea katika huu msimu ambao Simba wamekuwa na machungu mengi kabisa. Kwa hiyo Barbara anaenda kuishia, anaenda kuanzia pale alipoishia miaka ile 4 ambayo imetamatika. Kwa hiyo katika hiki ambacho amekifanya Simba na katika hiki ambacho amekifanya Mo Dewji, yes, ameona kwamba kwangu mimi bora tu nisimame kama mwekezaji wa klabu. Na katika maswali mengi ambayo watu walikuwa wanajiuliza ni hiki kwamba Mo anasimama kama nani ndani ya Simba. Hiko kilikuwa kinawatatisha watu maswali mengi sana Abu, kama unakumbuka. Yaani watu hawaelewi kwamba Mo alikuwa ni mwekezaji wa klabu ama Mo alikuwa mwenyekiti wa wakurugenzi.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Kwa hiyo watu walikuwa hawaelewi kwamba Mo amesimama katika engo gani, lakini mwenyewe mpaka hivi sasa ameshatupa majibu kwamba amesimama kama mwekezaji wa klabu na rais wa heshima wa klabu. Kwa hiyo ina maana nafasi ya Mo imesimamiwa, ameenda kuchukua Cletus Magori. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo zuri sana ambalo amelifanya Mo Dewji, na kwangu mimi naona ni Simba bora ambayo haijawahi kutokea inaenda kuonekana mwaka 2025 2026.
Taifa Stars leo tuko dimbani dhidi ya Congo Brazzaville kwenye harakati za kuhakikisha kwamba tunafuzu kuelekea kwenye kombe la dunia 2026. Taifa Stars dimbani dhidi ya Congo Brazzaville tukiwa ugenini, tunachomoa leo. Yaani tunampiga mtu.
Kwa tukiangalia Congo Brazzaville ndo kibonde kwenye kundi letu.
Yes, tulizungumza mengi kipindi kilichopita kuhusiana na timu ya Tanzania ambayo Mwalimu Hemedi Morocco ameiamini na kwenda kupeperusha bendera siku ya leo. Well, kwangu mimi sina shaka nikiwatazama Congo Brazzaville namna ambavyo msimamo ulivyo, lakini pia namna ambavyo wamecheza hizi mechi kadhaa katika hili kundi hili, namna ambavyo kuqualify kombe la dunia, ni Congo Brazzaville ambao tunasema ni kibonde. Yaani ukishindwa kumfunga Congo Brazzaville kwenye hili kundi Abu, sidhani kama wewe kweli upo serious na kufuzu haya mashindano. Kwa hiyo yani katika mechi rahisi Abu, naweza nikasema basi ni miongoni mwa hii ya leo. Yaani hii mechi ya leo ni kama mwembe tu, mwembe wako wa nyumbani. Wadau wanapenda kutumia hiyo kauli kwamba wewe muda wote unajichumia tu kwamba alama tatu za leo kwa Tanzania zimekuwa ni rahisi sana. Well, so naongea kauli hii ni kwa sababu gani? Na iamini Taifa Stars, na Taifa Stars imekuwa ina improve siku kadri siku ambazo zinazidi kwenda. Natumai atakuwa ni mabadiliko madogo tu Taifa Stars ambayo ilikuwa inacheza mashindano ya CHAN, lakini na Taifa Stars ambayo itaenda kucheza leo. Wachezaji baadhi tu, haswa ni wachezaji wa nje ambao wameongezeka, haswa ni Simon Msuva, lakini pia Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo well, tutaiona Taifa Stars ile ile ambayo imecheza mashindano ya CHAN, lakini pia sina shaka na Mwalimu Hemedi Morocco namna ambavyo amekuwa akiendesha Taifa Stars siku hizi kadhaa ambazo zimepita. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye huu mchezo wa leo, well, Congo Brazzaville ni kibonde ama Congo Brazzaville ni underdog kwa Tanzania, japokuwa Tanzania tupo ugenini kwa leo, lakini nimewatazama Congo Brazzaville si washindani wale wa kutisha, yani ni kibonde tumezungumzia mwanzo. Kwa hiyo nafasi ni kubwa kwetu, yani katika nafasi ambayo Tanzania tunaweza tukafanya kitu, basi ni miongoni mwa siku hii ya leo tunaweza tukapata ushindi mzuri sana tukiwa pale ugenini. Well, Mwalimu Hemedi Morocco akichezesha kile kikosi ambacho kimefanya vizuri sana mashindano ya CHAN, wachezaji wale wale wakina Clement Mzize wapo, wakina Idi Nado wapo, wakina Abdul Suleiman Sopu wapo, lakini pia yupo golikipa Tanzania wani hivi sasa namzungumzia Yakubu Suleiman. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia wa Tanzania siku ya leo. Well, ni mchezo muhimu sana kujihakikishia kwamba tunakaa mahala sahihi na tunajipa imani ya kufuzu kuelekea kombe la dunia. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema katika miongoni mchezo mrahisi sana ama katika mchezo mwepesi sana katika hili kundi, basi Tanzania leo hii anaenda akiwa anacheza kwa kurelax kabisa dhidi ya Congo Brazzaville.
Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana at Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri. Pembeni yangu alikuwa Ernest Singano. Bye bye.